Haya japo ni ya kitambo kidogo.
Yamebeba utakatifu ambao hudumishwa na kukamilishwa katika upendo kati yetu na Mungu mwenyewe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika karne ya 21 kumekuwepo na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia ya tiba ya mwanadamu ambayo kwa sasa inatishia Injili ya uhai kwa kusababisha kinzani katika kanuni, maadili, kijamii na kisheria, kiasi hata cha kutishia pia utu na heshima ya binadamu mintarafu nadharia na vitendo vya sayansi. Kanisa kwa upande wake linapenda kujikita katika asili, umuhimu na hatima ya maisha ya binadamu ili kufahamu mambo yanayotishia uhai wa binadamu, ubora wa maisha, pamoja na kuangalia fursa zinazotolewa na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia katika matamanio halali ya maboresho ya maisha ya binadamu bila kutumbukizwa katika mtego wa wajanja wachache kutaka faida kubwa kwa ajili ya mafao ya binafsi. Licha ya maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia duniani, lakini bado kuna watu wengi wanaopekenyuliwa na magonjwa, njaa na umaskini mkubwa wa hali na kipato duniani. Changamoto kwa watunga sera na maendeleo ya binadamu kutoa kipaumbele cha kwanza kwa binadamu. Katika ulimwengu mamboleo, kuna teknolojia inayoibuka na kuungana kutokana na maendeleo na mwingiliano mkubwa wa sayansi kwa ajili ya maboresho ya afya ya mwanadamu. Hii ni pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano, bioteknolojia na matumizi ya roboti yanayowawezesha wanasayansi kuingilia kati kwa undani sana katika viumbe hai. Taasisi ya Kipapa ya Maisha katika mkutano wake wa 28 kwa mwaka 2023 unanogeshwa na kauli mbiu huduma kwa mtu mzima, teknolojia zinazokutana kwa mafao ya wengi. Baba Mtakatifu Francisco Jumatatu tarehe 20 Februari mwaka 2023 amekutana na kuzungumza na wajumbe wa Taasisi ya Kipapa ya Maisha na hivyo kubainisha changamoto kuu tatu zinazoendelea kumwandama mwanadamu kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia katika tiba ya maisha ya mwanadamu. Mosi ni mabadiliko makubwa ya maisha ya mwanadamu kutokana na sayansi. Pili ni madhara makubwa kuhusu tafsiri ya mtu na mahusiano yake asili kibiolojia na kiteknolojia. Tatu ni dhana ya ufahamu na madhara yake. Baba Mtakatifu Francisco anawashukuru na kuwapongeza wajumbe wa Taasisi ya Kipapa ya Maisha kwa kusimama kidete kulinda na kudumisha Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Katika mkutano wao mkuu wa 28 wamejadili kuhusu uhusiano uliopo kati ya binadamu na teknolojia zinazotukuka kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Mtazamo wa Mama Kanisa ni kutaka kuona kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yanajikita zaidi katika huduma kwa binadamu kwa kulinda utu, heshima na haki zake msingi. Changamoto ya kwanza ni mabadiliko ya maisha ya mwanadamu kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia kama jibu la wito wa kazi ya mikono ya binadamu ili kumwezesha mwanadamu kutambua zaidi utu wake, karama, akili na uwajibikaji wake mintarafu kazi ya uumbaji. Kumbe kuna mwingiliano wa karibu sana kati ya shughuli za kitamaduni, kijamii pamoja na mazingira, nyumba ya wote. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yamemwezesha mwanadamu kutambua kwamba haya ni mambo yanayotegemeana na kukamilishana katika ujumla wake. Changamoto za uharibifu wa mazingira, nyumba ya wote, zimepelekea mabadiliko makubwa katika maisha ya mwanadamu mintarafu milipuko ya magonjwa kama vile ugonjwa wa virusi vya korona, uviko 19, nishati ya umeme pamoja na wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani. Maendeleo fungamani ya binadamu yanapaswa kuzingatia mahusiano na mwingiliano huo. Pili ni madhara makubwa kuhusu tafsiri ya mtu na mahusiano yake asili kibiolojia na kiteknolojia. Hapa kuna haja ya kufanya tafakari ya kina kuhusu utu, heshima na haki msingi za binadamu, mang'amuzi ya mahusiano ya mtu katika uhalisia wake. Ikumbukwe kwamba sayansi na teknolojia haiwezi kuwa mbadala wa hali halisi ya binadamu na wala mahusiano katika mitandao ya kijamii hayawezi kuchukua nafasi ya mahusiano halisi yanayofumbatwa katika maisha ya binadamu. Kumbe kuna haja ya kuhakikisha kwamba utu, heshima na haki msingi za binadamu zinazingatiwa sanjari na huduma ya maboresho ya afya kwa ajili ya watu wote, kwa kutenga rasilimali fedha ya kutosha kwa ajili ya maboresho ya huduma ya afya kwa wote, maskini na wanyonge ndani ya jamii, wakipewa kipaumbele cha kwanza. Kumbe kuna haja ya kuwa makini mintarafu maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, mahusiano na mafungamano ya kijamii, pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, sanjari na kuzingatia mila, desturi na tamaduni njema za watu husika. Tatu, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni dhana nzima ya ufahamu na madhara yake mintarafu kanuni, maadili na utu wema, ustawi na maendeleo ya mtu mzima kiroho na kimwili, na wala si kuangalia upande mmoja tu wa mwili wa mwanadamu, kwani kitu kizima ni kikubwa kuliko sehemu yake. Kila kitu hapa duniani kina uhusiano na mafungamano na kitu kingine. Kumbe kuna haja ya kujenga na kudumisha majadiliano ya kina katika ukweli na uwazi, sanjari na urafiki wa kijamii, majadiliano ya kidini na kiekumene, pamoja na ushirikiano na watu mbalimbali, daima kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa Mwenyezi Mungu, chemchemi ya ukweli mfunuliwa. Kumbe maendeleo fungamani ya binadamu yanapaswa kusimikwa katika uwajibikaji na tunu msingi za maisha na ufundaji wa dhamiri nyofu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya mkutano mkuu wa taasisi ya kipapa ya maisha, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Vinavyolindwa na tamaduni nayo mitazamo hasi inayotetea uhuru binafsi unaopingana na ukweli.
Ee Mungu Mwenyezi, usipumzishe damu zisizo na hatia zinazokulilia kila siku kwa sababu ya unyama dhidi ya maisha yao.
Kwa sauti kubwa utoaji mimba ya wasio na hatia vinavyohatarisha wa mwanadamu na thamani ya uhai. Kwa sauti kubwa utoaji mimba ya wasio na